Hisia zangu. Fisi na mikono, wewe na hirizi za ndoto yako. Nilipenda simulizi hii. Siku moja katika kijiji fulani, mlevi mmoja alikuwa akirejea nyumbani kwake mida ya usiku hivi. Katika pitapita zake, ghafla akatokea fisi, lakini yule mlevi hakujali, akaendelea na safari yake huku akirusha mikono yake. Fisi alikuwa akimfuatilia bwana yule nyuma nyuma kwa kuamini kuwa mkono wake yule mlevi utaanguka, kisha yeye ataufanya kitoweo mkono wake. Lakini kuja kushtuka, mlevi alifika mpaka kwenye kibanda chake huku mkono wake ukiwa haujaanguka kabisa. Akafungua mlango wake bwana yule na kuingia ndani. Fisi hapo ikawa imekula kwake. Akarudi alipotoka kimya kimya, huku matarajio yake ya kuokota mkono wa mlevi yakiwa yameyeyuka mithili ya siagi ndani ya kikaango cha moto. Imenijia tena simulizi hii baada ya kutafakari kwa kina jinsi ndoto za vijana wengi zinavyopotelea hewani kutokana na kuishi nyuma ya vivuli vya wengine. Vijana wengi wanaamini kufanikiwa kwao kutakuja baada ya kuanguka mtu fulani. Wanaamini ili wao wafanikiwe ni lazima fulani asiwepo katika hicho wanachokifanya. Lakini Sokoine wala hakumsubiri Nyerere afe ili yeye awe miongoni mwa viongozi wa mfano wa taifa hili. Hivi umewahi kufikiria ingelikuwaje kama Justin Bieber angemsubiri Chris Brown apotee ndiyo yeye aanze kupigania ndoto zake? Vipi kuhusu Wizkid na Rema? Au haujawaza Armas angelikuwa nani kama angelimsubiri Ali apotee ndiye yeye aonekane? Hata katika soka hivi, kama Messi angepata unyonge kutokana na kipaji alichokuwa nacho Ronaldo, unafikiri yule Andunje angelikuwa ni mtu wa aina gani katika huu uso wa dunia? Fahamu katika maisha, kwa kila kiti unachotaka kukikalia tayari kuna mtu amekaa, lakini kwa kuwa lengo lako ni kukaa katika viti vya mbele, utachagua mwenyewe kusubiri mtu anyanyuke ili wewe ukae, au utengeneze kiti chako kisha uende nacho huko mbele nawe ukakae. Mara zote Mwenyezi Mungu huwa anafanya uteuzi katika mambo ambayo mwanadamu hautarajii, lakini uteuzi wa Mwenyezi Mungu huwa unaendana na juhudi za mwanadamu. Kipawa chochote kile cha mwanadamu ni kama kisu, kadiri unavyokitumia ndivyo kinavyoongezeka makali, lakini ukiacha kukitumia ndivyo kinavyozidi kuwa butu. Hivyo ukiamua kuacha kukitumia kipaji chako kwa kusubiri mtu fulani apotee, mwisho wa siku utajikumbusha tena ile simulizi ya fisi na mkono. Asanteni sana. Mwandishi wa makala hii anaitwa Maarifa na msimuliaji wako anaitwa Ngalima. Pia unaweza kutupata Instagram kwa kuandika Maarifa Big Thinker, na mimi I am Ngalima. Pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, yani Maarifa. Shukran.